Kwa hiyo kikubwa ni Heshima tu.
Yaani heshima tu. Labda niseme, mimi sitaki kukuficha.
Kikubwa ni heshima.
Madiwani stahiki zetu kwa mwezi 300,000, 395,000, laki tatu na arobaini, yaani 300,000 na kidogo, haifiki 350,000, 349,500 ndio stahiki zetu. Lakini utakuta madiwani sisi tunapoingia pale, unakuta umekopa, unakuta 200,000 inakwenda kwenye 200,000 unalipa deni benki la shilingi zinazobaki zile zinanyifuka nyifuka kwa sababu tuko kwenye bima. Zinaenda bima nini, unakuta labda unataka draw kwa mwezi mmoja 110,000. Hapa nyumbani kuna mtu anakuja, mtoto wake hajasoma, mtoto wake anaumwa, mtoto wake nini, unaambiwa wewe. Sasa wewe diwani, kama unakuwa hujui kutafuta pesa kwa mikono yako, hapo unakutana mtihani. Lazima ukubali kwa mimi kazi yangu ya kuniingizia kipato ni kipi. Mimi kaka nalima mkonge, sijaanza kuvuna. Na mashamba makubwa nalima, japokuwa sijawa na kisima cha kumwagilia, lakini mimi navuna mkaa. Na usajili wa kuvuna mkaa na kusupply. Kwa hiyo kidogo mia mia hizi napata. Kwa hiyo kama unapata 100, inatakiwa roho ikunjuke. Ukisema nasomeshea wanangu tu,
Inakuwa haifai.
Haifai. Unaletewa wagonjwa vichaa, unaletewa nini. Nadhani Mwenyezi Mungu ikimpendeza, wiki hii nitakuleta watu kama, wiki ijayo nitakuleta watu kama 4. Nimeshakaa nao wale. Nimewambia rafiki zangu, nimewambia nimeamua kusimama kwenye njugu, niko kwa Msigwa. Nasubiri matokeo yangu, basi na nyinyi mwende. Nitawachangia. Niwaambia watafute 180,000, nitatoa 100,000 moja. Kwa hiyo lazima nitafute 400,000 ya kuwasaidia. Wale wakiwa na
Kwa ndio kampeni inaanza hii.
Kampeni. Kamsigo mimi nafanya sana kazi. Mimi nafanya kazi mpaka usiku wa manane. Simu zangu sizimi. Sijaizima simu. Na bahati nzuri kuna wengine wakilala usingizini hawasikii. Mimi nikilala nasikia. Wakati na meza hizi dawa, nilikuwa kwenye dawa za pressure. Nilikuwa kwenye dawa za kuondoa mafuta kwenye mfumo wa moyo. Toka nimeanza dawa zako, nimesimama kila kitu, lakini sijai kuna kucheki pressure kwanza. Nataka mpaka wewe useme. Na source ya kwanza kupata pressure baada ya kutumia zile dawa ARV.
ARV.
Ndio nimeanza kupata mapressure. Mimi ni mtu wa mazoezi, napataje pressure? Mimi ni mkubwa na miaka 55. Na miaka 55, nimezaliwa mwaka 1969 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 12. Bila shaka miaka 55 nimefunga watoto 56. Lakini mimi nafanya mazoezi sana. Na kabla ya kuwa diwani niliwahi kupitia mafunzo mbalimbali ya kuweka afya vizuri. Nimepitia Mgambo, nimepitia JKT. Kwa hiyo haya maradhi nilikuwa nasikia tu. Lakini nilivyoanza kumeza ARV, mara miguu. Miguu hii nimekuja hapa mguu hata kutembea siwezi kuvaa raba. Hata hivyo juzi nienda kwa shughuli niliruka judo, ndo nadhani kidogo mguu umepata mshtuko kama na nani. Lakini haiwezekani katika hali ya kawaida kila kitu kinajitokeza. Umekula dawa, unakula dawa za mila yako, sauti yangu inafahamika sana. Umekula dawa za mila yako uondokane na yale matatizo. Lakini sasa mbona navunjika vunjika? Yaani shida nini? Navunjika vunjika. Yaani kitu kidogo navunjika. Mimi nilivunjika kabla sijatumia hizi dawa. Baada nikataa kwenda kuungwa hospitali. Nilienda kuungwa kiasili, tunaita kwetu kisaga sisi. Lakini mguu ulikuwa hauponi vizuri. Nikakumbuka tatizo langu kuonekana na mistari miwili. Niligundulika toka mwaka ule naenda intake 2008. 2008 na 7 mwishoni na 8. Nikagundulika, lakini nikapuuzia. Nikawa nipo tu. Sina shida yoyote. Siumwi chochote. Sina tatizo aina yote. Naona. Nilipovunjika mguu, kuchelewa kupona mguu, ndio kumbukumbu ikanijia, si nimeambiwa kwamba nina maambukizi. Sasa inawezekana ndio inashindwa kinga zinawezekana zimechoka. Ndio nikaanza kwenda.
Mimi toka nimegundulika, maana mimi ni mwazi sana kwa mtu ninataka kuwa wazi kwake. Nimegundulika leo mwaka 13, nimwambia. Madaktari wakaita, inawezekana miaka 13 ushawahi kutumia dawa kuacha? Nikamwambia sikijui hata rangi yake kilivyo, ndo nitajua hapa nilipokuja. Sasa ndo kaanza kunipa dawa za wiki wiki. Kanipa wiki ya kwanza, wiki ya pili, nilienda kuchukua za wiki ya pili, wakanianzishia na kifua, za kifua. Wanasema lazima unywe kwa sababu usije ukapata TB, kwa sababu wao wanakuwaga mabesti. Nikapiga sasa za TB.
Wakati hujapima kama una TB.
No, sina TB.
Kwa ulikula dawa wakati huna TB.
Nimekula dawa za TB. Huna TB, wanasema.
Na wewe ni diwani.
Wanasema.
Twende taratibu.
Mimi ni diwani. Sauti yangu lakini daktari inafahamika sana.
Hiyo haikuhusu. Mi swala
Sitaki sauti yangu itoke kusikika. Yaani nimekula dawa.
Wewe ni diwani. Unakulaje dawa ambayo huna ugonjwa nao? Na wewe ni mwakilishi wa wananchi.
Uko umeniuliza nani swali sahihi kweli? Na mimi niliuliza hilo swali.
Mimi sizungumzii wao, nazungumza hapa mimi.
Nikasema, mimi Nimeuliza swali.
Mimi na wewe.
Kwa nini nile nimeonekana na mistari miwili? Ina maana nimeathirika. Inatakiwa nile dawa kwa sababu ya kuwapumbaza hawa wadudu ninaishi nao, yaani niishi nao lakini wasinishambulie. Sawa. Hii ya TB wakasema usipokula TB inawezekana ukapata TB. Kwa hiyo lazima ule na TB.
Kwa hiyo mtu yote mwenye hana TB ale dawa ya TB.
Ndio. Siku 90 anakula.
Sasa ni sawa, wewe unaona ni sawa kama mtu mwenye akili timamu mwenye kuongoza watu unakula dawa ambayo huna ugonjwa nayo. Ina maana sasa hivi ukanunue dawa ya malaria.
Kwa kipindi kile kutokuwa na uelewa mpana wa matatizo yetu haya. Niliona kwamba ndio sawa. Lakini mpaka sasa nimeamua kuja kwako, nimeona sio sawa. Nimeona kama kwa kaka kuko hivi, hebu ngoja nende akaniondoa hizi shida. Lakini hapa
Siku ngapi umekula dawa ya Msigwa hadi leo?
Hadi leo ni siku ya 15.
15.
Ndio.
Afya yako ndani ya siku 15 ikoje?
Afya yangu ndani ya siku 15, hata ngozi na ninavyoiona kwa kujisikia. Sisikii mapigo ya moyo kwenda ovyo. Naweza kusimama. Nilikuwa siwezi kusimama. Yaani shida. Ukitumia yale madawa unaishiwa uwezo. Yaani hata kama mimi ujasiri wangu nimepitia mafunzo na kuwa siwezi kusimama kwa muda mrefu. Sawa. Pamoja mguu niliumwa na mdudu. Lakini goti ndio limeanza kukataa kabisa. Lakini toka nimekula hizi dawa hata ngozi mikunjo. Nilikuwa na mikunjo kama mzee. Nakuja hapa kwako unanipokea ile tarehe 31. Nilikuwa na mikunjo kama mzee. Nilianza kutumia dawa, ngozi yangu imerudi kama kawaida.
Sasa hivi unang'aa kidogo.
Nang'aa, alafu situmii lotion, natumia mafuta ya nazi. Kipindi kile nakuja kwako wewe, unanipokea nilikuwa natumia lotion 3. Ina maana iforce ngozi irudi standard. Lakini ilikuwa mtihani.
Swali langu dogo tu la mwisho kwako.
Ndio. Niko tayari. Ndio, nasema niko tayari, niko naeka.
Swali langu dogo kwako la mwisho.
Ndio.
Kama mtu mwenye umri mkubwa kidogo.
Ndio.
Kama mtu unaojitokeza kusaidia jamii.
Ndio.
Yaani nafsi yako inapenda.
Ndio.
Hata kama unapenda ukubwa. Vipi unafanya kitu ambacho si sawa wakati wewe ni kiongozi? Yaani uoneshi ule umadhubuti na wewe ndio kiongozi. Vipi hawa watu wa nyuma, kwa mfano umekula dawa zimeharibu ngozi, zimeleta matatizo mengi kwenye moyo umetanuka, umekuathiri kwa kiwango kikubwa.
kwenye moyo, Moyo wangu mafuta yamekuwa mengi, athari zake nimeziona.
Kwa nini unatumia kitu ambacho kinakuathiri na wewe watu unatarajia wakufuate na kama kiongozi?
Mimi nashukuru sana kuuliza swali hilo kabisa. Kwa kuwa kulikuwa hakuna ufumbuzi mwingine, ilikuwa lazima tule tusogeze siku za kuishi. Ndiyo maana baada ya kuona nimeingia kwenye mitandao na simu kubwa, nimeingia kwenye mitandao nikawa TR-MSIGWA.
Hebu chukua kipimo kiangalie.
Kipimo kina mstari mmoja.
Na ana kiombo. Okay.
Ila ukipima vya kwao kinatoka mstari miwili. Kwa mfano ya juzi nimejaribu kujipima. Sasa mada yangu ya saa 9 nimechemsha, maana thermos siwezi kupita nayo kwenye mwendo kasi. Kipimo hiki kipimo. Hiki.
Sasa hivi inasoma mistari miwili.
Kwa nini?
Mimi sijui.
Kwa nini hujui nawe ni kiongozi?
Na hivi ndivyo wanavyotumia wao. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu naambia daktari naomba skeli, naomba vipimo nikae navyo. Kwa hiki sasa hivi hata hasa
Sasa unaomba kipimo kama kiongozi. Hicho kipimo wanaotengeneza ni wa Korea, na hicho kipimo kina react infection yoyote ile kwenye damu.
ndio. Yes.
Kwa nini unakiprove kwenye HIV wakati kinachukua infection yoyote?
Mimi yani hivi ndio wanatuaminisha.
Sasa mimi nastaajabu. Wewe unajua nafuata usingejitambulisha wewe ni kiongozi. Unajua ungekuwa mtu wa kawaida ningeona
Ndio. Sikilizia dokta, nikwambie mimi nakuita dokta. Wewe mwenyewe unajiita Msigwa, sikuite dokta, mimi nakuita dokta kwa sababu maana udaktari ni yule mtu ambaye anaweza akatatua tatizo la mtu mwingine yote, akamtibu na akapona, akaondokana na hizo shida daktari.
bwana, mimi nimekutibu kwa wiki 2 umekuwa negative, lakini ushauri wangu kama kweli ni kiongozi, kafanye vitu viwili muhimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza, hakikisha kitu unachokifanya kina ukweli kiwango gani, kulinda heshima yako.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu cha pili, wale wanaokufuata watetee, waambie ukweli kama hichi unachofanya sio.
Sawa.
Kwa hiyo hicho kipimo unachokionyesha hakistahiki hata kuonyeshwa na hakistahiki kupima HIV hata kwa principles za Tanzania.
Ndivyo hivyo wanavyowapimia watu sasa.
Ndio hakistahiki, hata wao wanathibitisha kwa Unigold. Kwa sababu hicho wewe kwa sababu cheo chako wanakupa vingi, kafanya kitu kimoja. Chukua damu yako hiyo hiyo, wala usitafute damu ya mtu mwingine.
Ndio.
Weka kwenye vipimo 6, vitatoa majibu tofauti.
Ndio.
Utaamini kipi wakati ni damu yako?
Hapo sasa. Kwa nini hii sio negative positive, hii iko mashaka, hii nini?
Tatizo naliona mimi, viongozi wengi wa Tanzania na wasomi wengi wa Tanzania wanaamini neno la kuambiwa kuliko kufanya uchunguzi wenyewe, na ndio maana propaganda ni nyingi kuliko uhalisia. Yaani unasema hakuna njia, unatumia kitu ambacho kinakudhuru eti kwa sababu hakuna njia.
Ndio.
Kwa nini usitafute njia salama?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Wewe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu alipokufikisha hapo, basi Mwenyezi Mungu ajalie utusaidie Watanzania wengi, na mimi nitawashawishi kwa njia zangu. Sitaki kuwapinga kwenye mpango wao huo, kwa sababu inaonekana ni miradi ya watu kuzalilisha kwetu.
No, kwanza miradi, no kwanza miradi.
Inaweza
Mradi ni kitu chochote ambacho unaweza ukakiandaa au ukakiandaa kwa faida, lakini kwa nini unaua afya za ndugu zako?
Maana hii ni kuwa afya, kukulazimisha mtu uache kutumia kinga zako, yaani kinga za asili zinakuwa dormant kabisa, hazina muda tena, unaishi na kitu kingine. Na
Ambacho kina madhara 90% kuliko uhalisia. Ni kwa nini na
labda dokta, nikwambie hivi, mimi wakati naingia kwenye